Kwa mara nyingine tena nipende kukukaribisha mpenzi mtazamaji, uko na mimi kama kawaida yako mtaalamu wako Lambert Kahemela. Leo hii nitazungumzia magonjwa kadhaa ambayo yanawakumba mbuzi ama na mifugo mingine kutokana na uchafu wa mabanda, kutokana na ubovu wa mabanda. Kwanza naomba nianze na magonjwa hatarishi ambayo ni ya minyoo, ambayo yanatokana sana sana na uchafu wa mabanda. Unajua mbuzi ana mtindo wa kula vitu mbalimbali. Anaweza akala maganda ya ndizi, akala nini, akala nini, akarudi bandani bila kujua kwamba amebeba uchafu fulani. Minyoo ikadevelop katika mwili wake. Minyoo ikisha develop katika mwili wake, inaweza isimuasili yeye kwa namna moja ama nyingine kutokana na either na kinga ya mwili wake ilivyo. Lakini akanya mle bandani, kile kinyesi chake mara nyingi huwa kinatoka na mayai ya wale minyoo. Yale mayai yana develop, yanakuja yana hatch, yanaanguliwa. Yakishaanguliwa, minyoo mingine na develop mle mle bandani na kuwaingia mbuzi wengine. Kwa hiyo nataka nikwambie, unaona jinsi gani ambavyo uchafu wa banda unaweza kusababisha hatari kwa mbuzi wako. Lakini ukiachana na minyoo, kuna wadudu hatarishi ambao wanasumbua sana kama viroboto, utitiri, kupe na wengine kama hivyo. Wadudu wao nao wana tabia kama nilivyokuelezea kwenye minyoo. Wao huwa wana mtindo, mbuzi wanawapata sana sana wakiwa katika machungani, katika majani, maana wanyama wengi wanapita huko. Lakini mbuzi wako akipita kama halikuwa hana wadudu, akawapata wale wadudu, akiingia bandani, kitu ni kile kile ambacho kinafanyika. Wale wadudu wanataga mayai na then mayai yanadondoka chini. At the same time kuna mbuzi wengine wanalala humo bandani katika uchafu ule ule. Wale wadudu wanapanda, wakishakuwa wanapanda, inakuwa ni hatari zaidi. Nini hatari ya mbuzi kuwa na wadudu wengi? Kwa mfano tumzungumzie kiroboto. Kiroboto atamsababisha mbuzi wako ajiwashe sana, kwa sababu anamkela mwilini, ni kitu ambacho cha kigeni katika mwili wake. Akiwa anamkela, utamkuta amejikuta nini, anajibanza katika kuta ya banda lake na kujikuna muda mwingi. Hii inapelekea kupoteza manyoya mengi sana, ambayo ni hatari pia kwa afya yake, kwa sababu manyoya yamewekwa katika mwili wake kwa ajili ya kumlinda yeye, kumpunguzia ile upepo, kumuinsulate mwili wake. Sasa tatizo lingine linaweza likadevelop ukakuta mbuzi wako akapata tatizo la pneumonia kutokana na upepo unapitiliza direct, au akapata masuala ya ngozi, fungus au hivyo. Kwa hiyo kwa uchache zaidi niseme hayo ni magonjwa ambayo ni hatari sana kwa mifugo kutokana na uchafu wa mabanda. Lakini pia kuna gonjwa tunaliita foot and mouth disease, FMD. Hili linatokana na uchafu wa banda. Unamwaga maji bandani, mbuzi anakojoa bandani, anakanyaga mle bandani, analala. Au kuna muda mwingine mbuzi tunajua anacheua, anakula kitu, chakula kinadondoka, amecheua, chakula kimedondoka chini akakiokota akala tena. Kwa hiyo ile inaweza ikampelekea miguu yake kuoza na kupata vidonda vya midomoni. Ndio maana tunaita gonjwa hili foot and mouth disease. Ukiacha hiyo, mafua, flu, mbuzi anakojoa bandani, mkojo wake tunajua unatoa harufu, kinyesi chake kinatoa harufu. Harufu ile inashindwa banda kwa sababu ni bovu, inashindwa kucirculate, ile hewa inashindwa kucirculate kuzunguka vizuri mle bandani, inampelekea kupata matatizo ya upumuaji, either akapata flu, mafua, au pia akapata pneumonia. Masuala ya upumuaji tunaita kitaalamu tunaita CCPP, Contagious Caprine Pleuropneumonia, kwamba mbuzi wako amepata matatizo ya mapafu, anashindwa kupumua kutokana na hewa chafu anayoivuta kule bandani. Kwa hiyo kiuchache yao ni magonjwa hatarishi sana sana. Nikizungumzia hii CCPP, gonjwa la mapafu, wengi tunaita ugonjwa homa ya mapafu, ni gonjwa hatarishi sana, litakupelekea upoteze mbuzi wengi sana. Yani pafu, sipendi kuzungumzia sana pafu linakuwaje, lakini utamkuta mbuzi wako anashindwa kuhema, either anahema haraka haraka au anahema nusu, yani kwa sababu mapafu yameshikamana na mbavu, akihema anaumia mapafu. Kwa hiyo unakuta unaweza ukapoteza mbuzi wengi sana na ikakusababisha kuanguka kiuchumi moja kwa moja. Asante. Ulikuwa nami Lambert Kahemela. Usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, na pia kama una maswali, una matatizo mbalimbali, usisahau kunipigia simu. Namba yangu ya simu ni ile ile 0672 723764. Asante.